Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Products. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Ya, na ndugu mtazamaji, siku ya leo nataka nikuelekeze tiba moja nzuri sana ya magonjwa ya kuambukiza. Hasa leo tunaenda kuongelea tatizo la fungus ambayo inasababishwa na wadudu kama Candida albicans. Ya, ni tatizo kubwa sana katika jamii na hii inajulikana kama vaginal yeast infections. Ya, ambao mara nyingi unaweza kukuta maumivu chini ya tumbo, inaweza ikapelekea tatizo la discharge, maana ya kutokwa na uchafu mweupe kama maziwa mgando, unaona, kiuno kuuma, maumivu wakati wa tendo la ndoa, unaona. Lakini pia inaweza ikapelekea maumivu wakati wa kukojoa, umeona, mkojo kuwaka moto tunaita na urethra burning, na pia inaweza ikapelekea dalili za homa za wakati wa jioni. Ni tatizo ambalo linasumbua sana wakina mama na inasumbua sana wakina baba, umeona, kwa sababu dalili zinataka kuendana na wakina baba pia. Sasa leo nataka nikuelekeze dawa zake na uweze kuifuatilia na uweze kutumia ili upate matokeo mazuri. Hapa mbele yangu ndugu mtazamaji, nina nazi, umeona? Hii ni nazi, lakini pia nina garlic, kimaana ya vitunguu swaumu, garlic, vitunguu swaumu. Sasa nitakuwa uchukue zile vitunguu swaumu ambavyo ni vya kienyeji, unaona? Vile vinakuwa na nguvu sana. Nataka uchukue vya kienyeji kama hivi hapa, unakuwa navyo. Hivi vyote unaweza ukavitumia moja moja au ukavitumia vyote kwa pamoja, umeona? Lakini pia inatakiwa tuwe na apple cider vinegar ya ambayo ni ya brown ile ambayo imekolea ile kama weusi fulani hivi, acha hii za kawaida ambayo ni organic apple cider vinegar ya ile itakusaidia sana. Sasa kabla tujaendelea kuangalia vitu vingine, kwanza tuanze na nazi. Nazi au coconut kama inavyojulikana, inatakiwa utumie mafuta yake ya mafuta ya nazi, kwa sababu nazi inajulikana kama white antibiotic. Ni nzuri sana katika kupambana na infection au wadudu au bakteria au ambao wanapelekea UTI, fungus na kadhalika. Endapo utatumia nazi vizuri, basi unaweza ukapambana na wagonjwa vizuri sana, na imekuwa ikifanya vizuri sana katika tiba. Sasa hii nazi itakuwa upate mafuta yake na maji yake ya ndani, hayo maji ya ndani ya unapopasua nazi unakinga haya maji pembeni, unaweka kwenye glasi. Ukishaweka kwenye glasi, unakuja unachukua apple cider vinegar, apple cider vinegar ambayo ni organic, kwa sababu zipo za aina nyingi, tunataka organic kama hivi inavyoonekana hapo. Kwa hiyo unachukua pale vijiko vikubwa viwili, alafu unaweka kwenye yale maji, yani maji ambayo umepasua kutoka humu ndani, unaweka mle, alafu unakoroga. Ndugu mtazamaji, kama utatumia glasi moja kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni, ndani ya siku 15 hadi siku 20 utapata matokeo mazuri sana. Wakati huo huo, unapoendelea na tiba hiyo kwa kutumia haya maji, chukua mafuta ya nazi huo unapaka sehemu ambazo zimeathirika, kwa sababu fungus hii mara nyingi ambayo inasababishwa na Candida mara nyingi inapelekea hata vidonda mdomoni, unaona sehemu za siri kuwasha au kuchubuka na nini. Kwa hiyo unachukua mafuta ya nazi unakuwa una apply, unapaka topically sehemu za siri au kama imekupelekea vidonda mdomoni unapaka, itakusaidia sana, itakusaidia mno. Hiyo ni tiba ambayo nakupa na utumie seriously, utaona matokeo ambayo nakuelekeza hapa. Lakini tiba nyingine inatakiwa uchukue hivi vitunguu saumu, unaona vitunguu saumu unamenya hizi tupunje utu, unaona kama inavyoonekana, unamenya vizuri, unapata utu tupunje kwa ndani unapata utu tupunje utu, unaona utu tupunje. Ukishaupata unaweza ukagawa mara moja ukagawa hata mara tatu, aka ukapata hizi vitatu. Hivi ndio vinakuwa vidonge vyako sasa. Hivi bwana, unakuwa unavimeza, unaona, unameza na maji ya moto glasi moja, unapiga kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Inapambana na infection, ni balaa, vaginal yeast infection ni hatari hizo, si kutokwa na uchafu si nini, yani itakusaidia sana na utaondokana tatizo hilo moja kwa moja, isipokuwa tuwe makini partner wako au mwenzio au naye atumie dozi ili sijirudie mara kwa mara. Unaona, unakunywa mara kwa mara angalau ndani ya siku 14 itakusaidia sana. Vitunguu saumu vinafanya vizuri sana katika kupambana na fungus au bakteria aina ya Candida albicans, tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu tiba hiyo ukawa unakunywa na maji na unapata, unachukua mafuta ya nazi unakuwa unapaka, au ukatumia maji ukaweka apple cider vinegar, vyote vinafaa. Unachukua tiba moja. Kama hujaelewa ndugu mtazamaji, nipigie simu niweze kukuelewesha vizuri. Na tiba nyingine kwa siku ya leo ambayo ni ya mwisho, inatakiwa uchukue yogurt, Maziwa mgando ambayo yamechemshwa ndipo yakagandishwa. Ukipata maziwa yako ya mgando vizuri kabisa, inatakiwa sasa unachukua, kwa mfano unawashwa huku na nini, unachukua kidogo maziwa yale unapaka sehemu za siri hadi ndani hapo kidogo. Ndugu mtazamaji, na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo unaweza ukakaa ndani ya, unaweza ukaacha dakika 20 hadi nusu saa, hadi dakika 30, alafu ukanawa. I say ule uchafu, ile harufu na nini, maana zinaenda kufanana sasa. Lakini kwenye maziwa mgando ina wadudu wazuri Acidophilus ambao ni wazuri sana katika kupambana na hawa bakteria direct. Umeona ni antibiotic nzuri. Kwa hiyo ukiweka kule baadaye, baada ya nusu saa ukanawa vizuri kwa kutumia maji ya uvuguvugu, ndugu mtazamaji, utaona ile discharge inaisha au inatoweka. Hizi ni tiba ambazo ni local lakini ziko vizuri na hazina madhara yoyote katika mwili wako na zitakuacha ukiwa salama kabisa. Umeona ndugu mtazamaji? Ya, mimi sina la ziada. Nafikiri kazi ni kwako, utumie alafu utupatie feedback kwamba umeonaje matokeo yake, umejisikiaje baada ya kutumia, matokeo gani umepata. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Katika video inayofuata naenda kuongelea umuhimu wa basil, faida zake katika afya ya binadamu. Basil, jamii yake holy basil. Karibuni sana.